Heri ya mwaka mpya mpenzi mtazamaji wa NEC TV. Nikukaribishe katika kipindi chetu cha magazetini ikiwa leo ni Jumanne ya Januari 2 mwaka 2018. Nikushukuru tu kwa kuwa nasi katika mwaka 2017 na nikusihi pia uendelee kuwa nasi katika mwaka huu wa 2018 ili uweze kupata habari mbalimbali kutoka hapa NEC Online TV. Ninayekuletea kipindi hiki kwa siku ya leo ni mimi mtangazaji wako Subira Kaswaga, na moja kwa moja ninaanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu inasema marais wa Afrika Mashariki wasisitiza amani uchumi mwaka 2018. Wamewataka wananchi kudumisha amani na kujikita kwenye shughuli za kiuchumi katika nchi zao. Pia habari nyingine yasema Rais John Magufuli awalilia 36 waliokufa ajalini Kenya. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na pia kuna habari picha ikionyesha wananchi wakishangilia mwaka mpya wa 2018 kwenye ibada ya mkesha wa kitaifa iliyofanyika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam usiku wa kuamkia jana. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe habari kuu inasema vigogo 180 kitanzini TAKUKURU ni katika kashfa mpya ya utafunaji wa mabilioni kwa kisingizio agizo la rais. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na pia habari nyingine yasema Kakobe aibua TRA kivingine ni licha ya kuweka wazi utajiri wake, nayo ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Na pia habari nyingine yasema Magufuli amfuta chozi Kenyatta. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi habari kuu yasema maaskofu walilia amani, mmoja aonya kuwa ukimya wa Tanzania usitafsiriwe kuwa amani. Waziri Mavunde akemea kiburi cha viongozi dhidi ya wanaowaongoza. Na habari nyingine yasema Maalim Seif asema viongozi wa dini wameona kasoro. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania habari kuu yasema taarifa za kukamatwa Masud Kipanya za shtua, na habari nyingine inaeleza kuwa Tundu Lissu asema ninaitwa mgonjwa wa miujiza. Na habari nyingine yasema watoto 67 wa kike wakataliwa. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Jamhuri ukurasa wa juu habari zilizopewa kipaumbele inasema mzungu auza nyama mbovu, anazo supermarket kibao, hoteli kubwa nchini. TFDA yampa cheti aiharibu nyama alionayo. Peacock wamshtukia wasitisha mkataba naye, afanya kiburi, waziri atoa neno. Ni habari iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Jamhuri. Na habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili inasema mcheza soka bora Afrika akwa uraisi. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Jamhuri. Katika gazeti la Uhuru habari kuu yasema mazito zaidi yaibuka kwa Askofu Kakobe. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine yasema korosho zaingiza shilingi trilioni 1.8 ni katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani na Ruvuma. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa juu wa gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la The Citizen habari kuu yasema bunge kuchunguza mikataba ya uwekezaji katika sekta ya mafuta na gesi. Na habari nyingine yasema serikali yatangaza tenda la treni za umeme. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la The Citizen. Katika gazeti la The Guardian habari kuu yasema malengo ya bajeti yashindwa kufikiwa kutokana na ukusanyaji mdogo wa mapato. Na habari nyingine yasema polisi yawashikilia wanawake wanane kwa kumuua mgeni. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la The Guardian. Katika gazeti la Daily News habari kuu yasema Jumuiya ya Afrika Mashariki ya hofu juu ya sarafu ya pamoja. Na habari nyingine yasema JPM asisitiza amani na uvumilivu wa kidini. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Daily News. Mpenzi mtazamaji, na sasa tunapitia kurasa za nyuma za magazeti tulionao mezani kwetu kwa siku ya leo kwa ajili ya kupata habari kuu zilizojiri na kupewa uzito wa juu katika kurasa za michezo, zinazo habari hizo zikihusiana na uwanja wa michezo na burudani. Katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Yanga yaanza vibaya mwaka 2018. Pia habari nyingine yasema Rwanda yatangaza 23 waendao CHAN. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Yanga na sababu mbao kuiangukia, kuikabili Mlandege leo usiku katikati.
Na habari nyingine yasema Ozil kuikosa Chelsea kesho. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo, habari kuu yasema wachezaji hawa wanaiweka Yanga pabaya, na habari nyingine yasema Azam FC yabadili gia angani ligi kuu bara. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Simba Yanga zahamishia majeshi Zanzibar, na pia habari nyingine yasema kipigo cha mbao vigogo Yanga wahusishwa. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania. Upande wa gazeti la Jamhuri ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Salum Mayanga asema nageukia Zanzibar, na habari nyingine yasema vijana tishio zaidi mwaka 2018. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Yanga yakubali yaishe kikosi cha paa Zanzibar, na habari nyingine yasema Simba kamili Zenji. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika upande wa michezo wa gazeti hili. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, nimefika mwisho wa kipindi chetu cha magazetini kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga. Nikusihi tu uendelee kufuatilia habari na taarifa mbalimbali kutoka hapa Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika chaneli yetu ya NEC Online TV iliyopo katika mtandao wa YouTube, na pia usisahau kufuatilia taarifa na kulike peji zetu katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Nikutakie siku njema.